Hali gani mtazamaji, baridi shadidi inaanikiza katika jiji la Nairobi na manyunyu ya mvua yakiwa pia yanaashiria baridi hiyo kali. Ni Jumatatu ambayo nakukaribisha katika taarifa za yanayojiri, na kama ilivyo ada nitakuwa na kujuza naibuka na kugonga vichwa vya habari kote nchini, tukifuatilia matukio kwenye sehemu mbalimbali za nchi na baadaye kuzamia mazungumzo, ikiwa leo ni siku ambapo tunaangazia macho katika sekta ya elimu, tukiangazia swala la elimu ya mahitaji maalum, na nitakuwa na kujumuisha katika maoni yako na vile vile kutoa maoni yako katika mjadala huu punde tu tutakapoanza kwenye sehemu ya pili ya taarifa za yanayojiri. Karibu, jina langu ni Hadia Mwasiwa. Na tukianza taarifa, tuanze na taarifa ifuatayo ambapo mzozo umezuka baina ya wakaazi na familia kadhaa katika kijiji cha Ojamii, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, kufuatia shughuli ya uchimbaji wa dhahabu. Wakazi wanahofia kuporomoka kwa nyumba zao kufuatia uchimbaji kwenye mgodi ulio karibu na makazi yao. Wakazi hao wamesema kuwa wana hofu ya kuzama kwa nyumba zao kwani mgodi huo huchimbwa chini ya ardhi ya nyumba zao kwa kutumia mashine nzito zinazotetemesha ardhi. Mkazi mmoja mwenye umri wa miaka 49 anahofia maisha yake baada ya kutishiwa maisha kutokana na mzozo wa mpaka wa uchimbaji wa dhahabu, akisema kuwa wizi wa dhahabu shambani mwake hufanyika nyakati za usiku.
Wamepita chini ya nyumba yangu na kando huko kwao wameingia chini, wanachimba gold chini ya nyumba yangu. Na nimejaribu, nimekimbia kwa serikali. Serikali imejaribu kukuja kuwazuia, bado tu wamekataa, wanaendelea kuchimba. So niliona ile jambo nzuri ni ile nieleze serikali iweze kunisaidia.
Hii kitu iliweza kupatikana nyumbani, gold iliweza kupatikana, but maisha yangu haiko sawa kabisa. Familia inanisumbua sana, wananisumbua. Walinitishia maisha. Ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 7 saa 2 usiku. Kulikuwa watu watatu waliweza kuweza kuniambia, ndugu ya baba zangu ndio waliweza kuniambia kama baba yangu alikuwa na kifua na saa hii ako chini, kifua yangu ni nini? Kuanzia hiyo siku mimi sikuwahi kuwa na amani, hata nyumbani nafika tu na natoroka.